Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ninyi kwa vile mnafahamu dira ya serikali na jitihada mbalimbali zinazofanywa pamoja na miradi inayotekelezwa, yasemeni hayo kwa wananchi. Waelezeni wananchi kuhusu miradi mikubwa inayotekelezwa na serikali pamoja na miradi midogo midogo iliyoko kwenye maeneo yenu. Msikae kimya na kuachia watu wasio na nia njema wazungumze. Mkikaa kimya ninyi, wapo watakaosema mtajenga kituo cha afya kwenye kata yako, watasema hiki kituo cha afya ni msaada kutoka nje, wakati umekisimamia wewe na ploti umeitafuta wewe. Utajenga kituo cha afya kwa milioni 400 au milioni 500, watasema kituo cha afya hiki kimechukua milioni 800. 400 amekula huyu mtendaji wa kata na wataalamu wake, au amekula CCM, wakati tangu uhuru kituo cha afya hicho hakikuwepo. Fafanueni. Ilani inayotekelezwa sasa hivi ni ya CCM, wala msidanganyike. Katika maeneo yenu mengine, hakikisheni pia mnawahamasisha wananchi kushiriki katika shughuli mbalimbali za maendeleo, ikiwemo shughuli za kujitolea. Kujitolea huwa hatujitolei damu tu. Moyo wa kizalendo wa kujitolea ni lazima ujengwe miongoni mwa Watanzania. Himizieni wananchi kufanya kazi. Hata kwenye maandiko wanasema asiyefanya kazi na asile. Na ndiyo maana katika taarifa ya leo nilikuwa naipata siku mbili tatu zilizopita, mkoa unaoongoza kwa kuzalisha chakula Tanzania ni Ruvuma. Mkoa wa pili ukafata ni Rukwa. Mkoa wa tatu Songwe. Huo ndio ukweli kwa takwimu zilizotolewa na waziri wa kilimo. Sio lazima wote muongoze kwa kulima. Inawezekana kuna mkoa au kata unaongoza kwa uvuvi haramu kwenye ziwa Victoria. Inawezekana kuna mkoa unaongoza kwa kujenga viwanda kama mkoa wa Pwani. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo kila mahali wanaongoza. Inawezekana kuna mkoa unaoongoza kwa mapigano ya wakulima na wafugaji. Kwa hiyo kila mmoja wenu hapa kuna eneo lake analoongoza. Sasa kuongoza kuwe kule ambako ni positive, sio negative. Kwa hiyo muendelee kuwahimiza wananchi kwenye shughuli za kazi. Na hata kwenye maandiko anasema na asiyefanya kazi na asile. Kama ni kulima walime, wazalishe mazao mengi. Lakini pia muwasaidie wananchi kupata soko zuri la mazao yao. Waelekezeni wananchi wasiuze mazao yao kwa hasara. Vile vile muwahamasishe kuchangamkia fursa za kazi na biashara kwenye miradi mbalimbali inayotekelezwa kwenye maeneo yenu. Nitashangaa sana mahali ambako panajengwa Stigras, ambapo serikali inatumia zaidi ya trilioni 6.5, ambapo pataajiriwa maelfu ya Watanzania. Waje watu kutoka nje ya nchi ndio waje wafanye kazi kuliko watu wa maeneo yale. Nitashangaa.
Na kweli nitashangaa. Nitashangaa nione mradi wa standard gauge, reli ya kisasa kabisa inayojengwa katika nchi hii kwa gharama ya trilioni 7.5 ambazo zinatolewa na serikali 100% kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma na baadaye itaendelea katika maeneo mbalimbali. Wahusika watakao kuwa wanashiriki kwenye ujenzi mle, mamalishe, vibarua, wasitoke kwenye maeneo ambapo treni itapita. Nitashangaa kwa sababu ninyi ndio mna jukumu la kusimamia hata wa vijana wenu katika kupata ajira pale, kwa kuwadhamini kwamba mimi ni mtendaji wa kata, nimesaini. Kama unahitaji watu watano, basi watano wanatoka kwenye kata hii hapa, hawa hapa. Wale wakifanya kazi, effect yake kwenye multiplying effect kwenye kata yako yatakuwa makubwa. Akifanikiwa akapata fedha kule, akaja akajenga nyumba, atajenga nyumba nzuri. Hata kama alikuwa hajaoa, atapata mwanamke anayemtaka yeye, mwenye maforoji anayoitaka. Kama anataka mwanaume, anaweza hata akamtolea mahali, kwa sababu siku hizi wanawake wanawatolea mahali wanaume. Nasema uongo jamani? Nasema uongo wa kina mama? Linawezekana. Sasa umempenda na hana hela ya kujitolea, unamtolea huko, alafu unamtumia vizuri kwako. Na ndiyo maana ninaambiwa vijana wa siku hizi wanapenda wanawake wenye magari. Hiyo ndiyo ukweli. Ili kusudi mwanamama akienda kazini, yeye anaendesha huko gari. Kwa hiyo inawezekana watendaji wa kata wa kina mama wenye magari, magari yana vijana wenu kule wanacheza nayo. Ndugu zangu watendaji wa kata, ninaomba mtambue kuwa ninyi ndiyo kioo cha serikali katika maeneo yenu. Mkijihusisha na vitendo vilivyo kinyume na maadili, sio tu mnachafuka ninyi, bali mnaichafua serikali nzima. Nafahamu kuwa wengi wenu ni waadilifu, lakini baadhi yenu bado wanajihusisha na vitendo vya rushwa na ubadhirifu, hususan katika masuala yanayohusiana na migogoro ya ardhi na migogoro kati ya wakulima na wafugaji. Mathalani, mwananchi anakuja ofisini kwako kukueleza kero ili atendewe haki, lakini badala ya kumtatulia hiyo kero, wewe anamuongezea kero kwa kujenga mazingira ya rushwa. Taarifa hizi tunazo, hata hapa nilipo ninazijua nondo zenu, lakini sizitaji ili upepo uendelee kwenda vizuri. Zingatieni swala la sheria, katiba na kanuni za nchi katika kutekeleza majukumu yenu. Mkasimamie haki. Haki itawalinda. Haki inaenda pamoja na amani. Haki inaenda pamoja na utukufu wa Mungu. Kasimamieni haki. Kazingatieni sheria. Kasimamieni katiba ya nchi pamoja na kanuni za nchi. Msizivunje. Ndugu zangu, yako mambo mengi ambayo ninatazungumza na ninyi hapa. Nitawasikiliza ninyi pamoja na changamoto zenu.
Sasa sifahamu kama muda utatosha sana, lakini na uhakika tutazungumza vya kutosha. Lakini mtambue ninyi ndio watendaji wakuu kwenye kata. Miradi yote iko chini yenu, muisimamie. Makusanyo ya fedha na mapato myazingatie. Mzingatie pia kwamba ninyi mnamwakilisha dedi katika kata zenu, lakini mkashirikiane pia na watendaji wa vijiji ambao wako chini yenu. Ninyi ni walinzi kama nilivyozungumza kwenye kata, lakini ninyi ndio wasimamizi wa watumishi wa umma katika kata zenu. Mtumishi yoyote aliyoko kwenye kata yako, wewe ndio msimamizi mkubwa wa watumishi katika kata ile, no matter ana cheo gani. Kama wewe uko kwenye kata hiyo na katika kata hiyo kuna waziri, kwenye kata yako kuna RC, kwenye kata yako hiyo kuna mkurugenzi wa wilaya, kwenye kata yako hiyo sijui kuna nani, wewe ndio msimamizi wa utumishi katika kata hiyo. Usiogope kumlima na kumwandikia recommendation hata kama anakuzidi cheo, kwamba katika kata hii ninamuona mtumishi huyu anaenda kinyume na maadili ya kazi zake. Na ukimuona ni mkubwa sana, ili mradi usimuonee, piga nakala hata kwangu. Lazima watu tujifunze kuogopana. Kila siku anapigana kwenye baa iliyo kwenye kata yako, mpaka mwenye baa anaifunga baa kwa sababu ya mkubwa fulani, unaacha kumripoti kwa sababu unajua ukimripoti kwa wale walio chini yake au nini, watakusumbua. Charaza kalamu yako. Na ndio maana watendaji wa kata wote wanajua kusoma na kuandika na wana signature zao. Ninyi si watu wadogo. Inawezekana mkawa na maumbo madogo, lakini ninyi si watu wa kudharauliwa. Anaweza akawa wanawazidi mshahara, lakini ninyi kamwe msidharaulike. Na ninyi msitangulize kujidharau, kwa sababu matatizo mengine ninyi wenyewe mnajidharau. Unajiona you are too weak. You are supposed to be very strong. Ili mpractice haya ninayowaeleza. Otherwise kuwaita kwangu hapa nimepoteza muda wangu. Nataka mkitoka hapa mkaseme we are strong and we are going to do a strong thing. Ninyi mnaweza. Ndugu zangu, sidhani kama ni wakati mwafaka wa kuzungumza sana na kupotezea muda wenu. Nipende kuwashukuru tena sana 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 kwa kuja kwenu. Narudia kusema hapa ni kwenu. Hapa ni kwenu. Mimi ni mpangaji tu hapa Ikulu kwa muda, lakini mnaoamuaga nani aende kwenye Ikulu ni ninyi na Watanzania. Kwa hiyo kamwe siwezi nikafika hapa nikaanza kujiona kiburi. Hapo wamekaa mpaka Wajerumani. Hilo jengo limejengwa na Wajerumani. Wakaja Waingereza wakakaa. Akaja Nyerere akakaa. Akamaliza miaka yake 27 ijui ngapi akaondoka. Akaja Mwinyi amekaa akaondoka. Amekuja Mkapa amekaa.
Akaondoka. Amekuja mzee Kikwete amekaa, ameondoka. Na mimi nitakaa, nitaondoka. Atakuja mwingine. Kwa hiyo Ikulu ni mahali pa Watanzania. Ndiyo maana siku sita mimi kuwakaribisha hapa. Ninajua mko mahali safi, salama na ni mahali penu. Na nilifikiri ni eneo hili tu ambapo naweza nikakaa na ninyi tukazungumza vizuri. Kwa sababu saa nyingine ninapokuja wilayani kule hata mikoani wala hawawasogezi sogezi karibu na mimi. Wanawaweka mbali. Sasa leo wanaowaona wajue mimi nimewasogeza hapa karibu karibu na ninyi. Ndugu zangu watendaji wa kata, karibuni sana, ninawashukuru sana. Mungu awabariki watendaji wote wa kata Tanzania. Mungu zibariki kata zetu zote, na Mungu awabariki watendaji wote, na Mungu awabariki Watanzania wote. Ndugu zangu, karibuni sana. Kwa hiyo nitawasikiliza sasa, sifahamu tutaweka utaratibu gani, lakini pia patapata nafasi mawaziri na makatibu wakuu kureact, lakini mzungumze tu specific to the right point, ili kusudi angalau tukave mambo mengi kidogo. Nina ratiba nyingine tena baadaye. Asanteni sana. Nilitaka nijisahau niseme CCM oye, lakini hapana.
Tumpigie makofi mengi sana mheshimiwa.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga: tembelea tovuti yetu www.maruko.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.